Watoto wetu kwamba tulipanda mti katika eneo hili. Kwa hiyo nitaka nichukue fursa hii kwa watumishi, hii si adhabu. Tuone kwamba kuna kitu tumekiweka katika historia ya jiji la Dodoma. Kesho na kesho kutwa tutajivunia kwamba tulipanda miti katika eneo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kwa upande wa TARURA tutashirikiana na TFS na kama unavyoona tuna barabara nyingi sasa hivi tunajenga. Ingekuwa inapendeza zaidi kwenye barabara basi tukapanda miti, tuanze kuconcentrate maeneo kama hayo pia. Kwa hiyo tutashirikiana naye kuhakikisha kwamba tunapanda miti katika barabara zetu. Tunashukuru sana.
Asante sana Engineer. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kukaribishe, niseme tu kwa ufupi. Ile eneo tunaloliona angalau tulifahamu kidogo, siishie kupanda miti. Zamani ndio ilipangwa iwe makao makuu. Ile unayoiona Mtumba, kwa mujibu wa master plan ya Dodoma ya mwaka 76, eneo hili lote unaona kuna majengo haya wanaita NCC, National Capital Center, ambayo ilipaswa iwe headquarter ya serikali kwa program za wakati huo. Ndio maana ukaona wameandaa maeneo kama haya makubwa ya kupumzikia, na maeneo mengine ukiondoa hapa ni ofisi mbalimbali za umma. Lakini maamuzi yaliyofanyika sasa ni kwamba hapa zitumike ujenzi wa taasisi mbalimbali za mawizara. Kwa maana wizara zote zitakuwa Mtumba kwenye mji wa serikali, na zile taasisi zao zitakuwa hapa. Zitakazobaki tutazipeleka eneo la Kizota, nalo lina ukubwa kama huu na limeandaliwa katika namna hii. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu at least tujue tuko Iseni Park. Iseni Park ni warudishe pale mjini, tuna Nyerere Square kadogo kale. Kale kanaingia mara 15 kwa ukubwa wa eneo hili ambalo tumepanda miti leo. Kwa hiyo tunajaribu kuichungulia Dodoma ile inayokuja ikiwa na eneo kubwa la utulivu, la kupumzikia, chakula, watu wanatoka ofisini wameshachoka kwenye kazi, unakuja hapa kidogo unapata bites, unarudi kuhudumia. Hii ndio dream ya eneo hili la Iseni Park. Basi baada ya maneno haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nimkaribishe DC wa Dodoma mjini, DC Josephat Maganga, kwa maneno mafupi na kukukaribisha ili tuendelee na program.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,